Kuna yule mwanaume ambaye yeye huwa anakuwa mwema sana kwa mwanamke wake mpaka pale mwanamke wake atakapomuumiza, atakapovunja moyo wake. Hili jambo sijawahi kulisikia watu wengi wakilizungumzia, lakini hili jambo lipo. Wapo wale wanaume ambao yeye akiwa na mwanamke anaacha kila kitu, anatulia na mwanamke. Wapo, lakini asilimia kubwa huwa wanaharibiwa na wanawake. Yaani yeye amepata mwanamke, anaacha mbwembwe zote, ana focus na mwanamke wake, anamjali, anamtunza, anamthamini, anamheshimu, na zaidi analinda sana amani ya moyo wa huyo mwanamke. Hamuumizi, hakuna kitu ambacho unaweza ukaona, hakuonyeshi usaliti, hakuonyeshi tabia zozote mbaya, mpaka pale wewe mwanamke atakapokukamata una chati na mwanaume, atakapokufumania kwamba umemsaliti, atakapojihakikishia kwamba umevunja uaminifu wake, sasa pale ndiyo yeye naye atakuonyesha upande wake wa pili. I say, hivi vitu vimejificha sana, lakini hata kwenye maisha ya ndoa za watu wengi yapo. Ni vile tu sisi wanawake tukijisogeza mbele tuanze kutia huruma, watu wanatuelewa sana, lakini hawajui kwamba nyuma sisi ndiyo sababu ya kufikisha ndoa zetu hapa. Sijui kama unanielewa. Naomba nikwambie kitu kimoja. Hakuna mtu ambaye atajisema kwamba mimi nilikuwa sababu ya kufika hapa tulipo, mimi nilivunja uaminifu wa huyu mwanaume. Asilimia kubwa mtu atafocus kulaumu na kulalamika kwamba huyu mwanaume ananinyanyasa, ananitesa, hataki kutulia. Lakini hao wanaume huwa wapo, tena ni wengi sana. Yeye akioa anatulia na mkewe vizuri, anamheshimu mkewe, anamjali, anamthamini. Lakini mke atakapoonyesha utovu wa nidhamu, hasa hasa kwenye upande wa mwanamke kuvunja uaminifu, I say, huyo mwanaume anacharuka, anakuwa sio yule. Kwa sababu cha kwanza moyo wake unavunjika, anaona kumbe mimi nilikuwa ni mjinga, wanaume wenzangu huko nje wanapapalika na kila sketi, mimi niliamua kujituliza, kukaa nitulie na mke wangu, lakini kumbe yeye ambaye nimeamua kujituliza kwa ajili yake ananiona mimi useless, ananiona mimi mjinga, ananiona mimi mpumbavu. Sasa huyo mwanaume akibadilika, yani huwa anakuwa mwanaume mmoja mbaya sana, mwanaume mmoja mbaya sana ambaye hajali kuhusu mtu mwingine. Kwa sababu cha kwanza anakuwa amevunjika moyo, ameona kabisa kumbe hapa duniani mwanaume hutakiwi kuwa mwema tu. Anajifunza hicho kitu kwa namna tofauti kulingana na mwanamke, kitu ambacho amekifanya, kwa sababu yeye pengine alionyesha uaminifu wa hali ya juu, alionyesha upendo wa hali ya juu, alimjali huyu mwanamke, alimthamini, na zaidi alikuwa analinda sana hisia za huyu mwanamke. Hakutaka kumwonyesha tabia mbaya, hakutaka kumuumiza, lakini mwanamke yeye ameamua kuwa wa kwanza kuonyesha utovu wa nidhamu kwenye upande wa uaminifu. Nakwambia huyu mwanaume huwa hakamatiki. Ndio ile utasikia mwanamke analia, anasimulia mambo ya mumewe yako hivi, lakini kwenye ndoa hatoki. Mimi naomba niwaambie kitu kimoja. Tuwe makini sana pale tunaposikia stori ngumu za maisha ya ndoa za watu. Pale mtu anapokuambia mume wangu iko hivi, ananifanyia hivi, ni kweli. Ni kweli wewe kwenye macho yako ya kawaida unaona anapitia changamoto nzito, lakini je, unafahamu siri ya mumewe kufikia hapo? Je, kwa nini pamoja na yote hayo anaendelea kuvumilia? Kwa nini haoni kama anatakiwa kujitoa hapo akapumzike, kama ameona kabisa mimi huyu mwanaume hanionyeshi uaminifu, ananiumiza, ananifanyia? Kwa nini anaongea hayo mambo? Kwa nini analia? Kwa nini anakonda? Kwa nini anapauka? Lakini haondoki? Mimi hili swala huwa napenda kuambia, japokuwa watu wengi wanakataa. Jamani, ndoa zina siri kubwa. Hizi nyumba zingekuwa zinazungumza, watu tungeshangaa, tungesikia mambo ambayo hatukuwahi kusikia. Kuna wanawake wao ndio sababu ya kuwabadilisha wanaume zao kuwa watu wa ajabu. Wanaume zao hawakuwa hivyo before, walikuwa ni wanaume wazuri kabisa, mwanaume ambaye amenyooka. Alikuwa ni mwanaume ambaye amekomaa kiakili, anajua anatakiwa kuishi hivi na mwanamke, natakiwa nimtreat vizuri mwanamke, lakini alijifunza kumtreat vibaya mwanamke kutoka kwa mwanamke wake yeye mwenyewe. Pale ambapo alikuja kugundua kwamba mwenzake bado ana mawasiliano na wanaume wengine nje ya ndoa.
Pale alipogundua mwanamke kumbe yeye ndo anayesaliti ndoa. Mwanaume hajaonyesha kasoro yoyote, hajaonyesha tofauti yoyote, anakuja kuona mke ndio wa kwanza kuvunja uaminifu. Mwanaume anajifili yeye ni useless. Yaani katika mwanaume ambaye huwa anajiona ni mjinga ni yule mwanaume ambaye alichagua kutulia na mkewe, kisha mkewe akawa wa kwanza kuvunja uaminifu wake. Hivi vitu havisemwi. Naomba nikwambie kitu kimoja. Watu watakomaa kusema watu wana roho mbaya, wewe unatetea wanaume, wewe unafanya hiki, lakini baadhi yao humo humo ndani wana siri zao, wao ndo walikuwa sababu ya kuwafikisha wanaume zao hapo walipofika leo. Lakini anajikausha, sio kama, yani ni kama sio yeye. Na vile wanawake tulishapewa silaha ya kutia huruma. Mtu analia machozi, mtu anatia huruma hapa, kila mtu anamwonea huruma, kila mtu anasema kweli huyu mwanaume sio binadamu. Lakini mna uhakika huyo mwanaume alianza tu kuwa hivyo? Kwa nini anavumilia? Kwa sababu mimi nasemaga ukweli, kuna vitu kwenye maisha ya ndoa hautasubiri ushauri wa mtu kuendelea kuvumilia. Vipo vitu ambavyo wewe mwenyewe utasema hapana, hapa mimi siwezi kuendelea kukaa, kwa sababu uvumilivu una kiwango chake. Aidha wewe uwe ni mtu ambaye ni mwathirika wa manyanyaso ya mwanaume, kwa sababu wako watu ambao ni waathirika wa manyanyaso ya mwanaume kiasi kwamba yeye anaona yuko salama kuendelea kuishi pale. Hao tuwaweke pembeni. Lakini kuna wewe, kuna huyu ambaye kila siku anakupa stori ngumu za ndoa yake, lakini unamuona anaendelea kung'ang'ania kukaa hapo. Jiulize maswali mara mbili mbili. Je, huyu anang'ang'ania kukaa hapa kwa sababu hawezi kuondoka? Je, ni kwa sababu ya watoto? Kwa nini mtu avumilie ndoa ambayo haimpi mema? Kama mumewe tu ndiyo sababu, kwa nini hajihurumii yeye mwenyewe? Naomba niwaambie ukweli mchungu ambao hamjawahi kusikia watu wakiuzungumza. Kuna wanawake wao ndio walikuwa wa kwanza kuleta uharifu ndani ya ndoa zao. Waliharibu ndoa zao kwa mikono yao wao wenyewe, na sasa hivi analia, anatia huruma, lakini ndani ya moyo wake, ndani ya uvungu wa moyo wake anajisikia aibu, anajisikia majuto, yani anajuta kwa kile alichokifanya ambacho leo hii kimepelekea mumewe amekuwa mtu wa tofauti. Na yuko hapo anajaribu kumbembeleza mumewe arudi kule ambako alikuwepo zamani, na mwanaume hataki. Hataki kuelewa, hataki kusikia chochote. Na ndio maana hana nguvu hata ya kumhukumu huyo mwanaume. Huyo mwanamke anavumilia hivyo vitu, hata kuita ndugu akawashirikisha hataki, kwa sababu anajua mwanaume akitoa ya kwake ni aibu. Mwanaume akitoa ya kwake kila mtu atamshangaa. Mwanaume akitoa ya kwake kila mtu atashangaa kuona huyo mwanaume bado amevumilia kukaa naye ndani ya nyumba yake. Kwa hiyo yuko hapo anaumia, anaugulia, anapauka, anakonda, sio kwa sababu ya hayo mambo ambayo mwanaume anampitisha. Ana hiyo hali kwa sababu ya majuto ambayo anayo ndani ya moyo wake. Mimi huwa napenda sana kuambia wanawake wenzangu mara nyingi sana, usijifunze mema kwenye ndoa ya mtu, wala usijifunze mabaya kwenye ndoa ya mtu. Usije ukajifunza mema kwenye ndoa ya mtu, kumbe watu wanaigiza, ndani huko ni vurugu. Usije ukaanza kujutia ukiona mimi ndoa yangu, naonaga wadada wengi utasikia mimi kama ni nini, sijui nipelekwe wapi. Unahisi wewe ulipo sio sehemu sahihi, lakini usije ukavutiwa kutamani mazuri ya ndoa ya mtu au mabaya ya mtu yakakufanya wewe ujifunze kitu. No. Kuna wengine wana siri zao, wao ndio sababu ya hayo mabaya kujitokeza kwenye ndoa zao, lakini hawezi kukwambia, hatokwambia. Hata kama anakupenda vipi, hawezi kukwambia kwamba ndugu yangu, ukifanya 1 2 3 mwanaume wako atakubadilikia. Hatokwambia. Yeye akishavurunda, akishaharibu, atatoka, atajiunga na wanaume na wanawake wengine ambao pengine wao ni kweli wanalia, kiukweli waume zao wanasumbua, na yeye anajiweka kwenye lile kundi, lakini kumbe yeye ndio aliyasababisha hayo kwenye ndoa yake. Yeye ndo alikuwa mwanzilishi, muasisi wa hicho kinachoendelea kwenye ndoa yake. Hatokwambia, hatokwambia, never. Mtu ataficha siri yake, lakini atatoa tu mabaya ya mume wake. Wewe hujiulizi, mtu anakusimulia mabaya kiasi kwamba hata wewe unaona unashindwa kuyabeba, lakini wazazi hawaambii. Hataki kutafuta watu wamsaidie. Kwa nini unaficha? Ndiyo, Mumeo anakuumiza, ndiyo wanawake tunatakiwa kuvumilia, lakini kwa nini hayo mambo ambayo mpaka mtu mwingine, yani ukisimuliwa wewe una feel hii ni too much, kwa nini yeye anavumilia? Kuna siri gani nyuma ya yeye kuendelea kung'ang'ania kuwa hapo? Je, siri ni yeye ni watoto tu? Je, anakonda kwa sababu ya mambo anayofanyiwa na mumewe? Kwa nini hataki kuondoka kwenye hayo mahusiano? Na nimesema toka mwanzo kwamba ndiyo wako wale ambao ni waathirika wa manyanyaso ya mwanaume, hao tuwaweke pembeni, lakini kuna hawa watu ambao huwa wanawazunguka watu. Anakuja anaelezea changamoto za mwanaume, anajiliza, anatia huruma, lakini ndani ya moyo wake anajua mimi ndio nilimbadilisha mume wangu. Hata wanaume na wao wana mioyo, na tena hakuna mwanaume anayebadilika vibaya kama yule mwanaume aliyekuwa mzuri kwa mkewe, kisha mkewe akaja kuanzisha vurugu ndani ya ndoa yao, akavunja uaminifu yeye wa kwanza ndani ya ndoa yao. Huyo mwanaume hakamatiki na kamwe hawezi kukubali kuendelea kuwa mwema kwa sababu aliona hasara za wema. Huyo mwanaume anatakiwa kusaidiwa kisaikolojia, hatakuwa sawa tena. Na baadhi ya wanaume wengi ambao ni wazuri waliharibiwa na wanawake. Leo hii huyu mwanamke anaweza kuondoka kwenye maisha yake, hata anapokuja kuoa mwanamke mwingine anaendelea kuwa yule, kwa sababu hataki kurudi kuwa mwema tena, anahofia kuumia. Anaona ule wema ulimsababisha akaumia, ule wema ulimsababisha akajiona mjinga, ule wema ulisababisha akajiona useless, kwa sababu alimtendea mema mwanamke ambaye hakuwa sahihi kwenye maisha yake. Hivi vitu vipo, haya mambo yapo, lakini hayasemwi, hayatajwi, watu wanayaficha. Ubaya wa wanaume umeanikwa huko kila pembe, na mwingine anaanika ubaya wa mumewe huku yeye akiwa ndio chanzo cha mumewe kuwa hivyo. Maisha yana siri kubwa sana. Mimi ninapozungumzia mambo nagusa huku nagusa huku, mtu anaweza asikuelewe akahisi wewe unatetea. No, watu wanapitia mambo kwenye ndoa zao, pamoja na kwamba ni wanaume, wanapitishwa vitu vya ajabu na wake zao. Ni vile hawajawahi kukaa hapa wakasimulia. Lakini mwanaume akija kusimulia hapa, hata wewe unaweza ukashangaa kwamba hivi kweli wako wanawake wa tabia hizi, lakini wapo, wapo wamejaa, hutowajua. Watapritendi kwako, watakueleza mabaya ya wanaume, watakushauri usikae karibu na wanaume, watakwambia wanaume ni wabaya kwa sababu wao ndio waliwabadilisha hao wanaume. Leo hii yeye ametoka huku nje anashauri na watu wengine, ndoa zinanyanyasa, ndoa zinafanya hivi, lakini kumbe mwanaume wake hajaamua tu kusema, yeye ndo alikuwa sababu wa vurugu zote zilizojitokeza kwenye ndoa yake. Huyo mtu anayekulilia sana machozi, huyo mtu anayetia huruma, huyo mtu unayekubali kukaa naye, anakupa mizigo ya ndoa yake. Una uhakika yeye ni mtu aliyenyooka? Kwa sababu pengine wewe unakaa karibu na huyo mtu anakuharibu, na wewe unaanza kuitazama ndoa yako kwa hofu. Kuna watu mnakaa na watu ambao sio sahihi, wanakuja kuwatwisha matatizo yao, trauma zao mnazibeba, vitu ambavyo wao wenyewe.